Ya kwanza aliyokuwa anaenda ilikuwa nzuri zaidi, bado Simba na umiliki. Kibu Dennis eka mpira ule kwa Shomari Kapombe na Mimina cross ndani kule katika nafasi Saido! Wamefungwa tena bwana, wamefungwa tena bwana. Ni Shomari Kapombe alimimina cross nzuri akakutana nayo Sadio Kanoute akaruka juu, Kanoute wa kwanza, lakini akaenda kuimaliza biashara. Sadio Kanoute yeye ndo kwanza aliruka juu, lakini akaukosa Chama Clatous akakutana nao, ukamgonga tena Sadio Kanoute. Mali ilitoka Zambia ikaenda Mali ikajaa katika nyavu za Cairo hapa nchini Misri. Mambo ni mazuri kwa wekundu wa Msimbazi, Simba.
Anawachapa nje ndani Sadio Kanoute Putin.
Marwan Atia, Majid Afsha amepitisha tena mpira kwa Ali Malul. Ali Malul anajaza ndani katika nafasi, anaandika kamba Ahly. Ni ule ule, ni umeme Mahmoud Kahraba. Mahmoud Kahraba kama ambavyo walifanya Dar es Salaam Benjamin Mkapa katika dimba la Cairo International Stadium, akaenda kushangilia na mashabiki kule stadium. Mambo ni mazuri kwao.
Hakuwa na papara Al-Malul. Alinyanyua kichwa na kutazama wapi mpira ambapo unapaswa kwenda. V-pass. Mpira ambao aliuluka Hussein El Shahat. Wachezaji wote wa Simba wanasogea mbele na kumwacha muuaji kwenda kupress ule mpira kwenye kamba za Al Salim. Pasi nzuri sana. Mlinzi ambaye akisogea juu anabadilika na kuwa winga. Ni kati ya wachezaji ambao wanatengeneza nafasi nyingi sana kwa upande wa Ahly, lakini hii inakwenda kutikisa ngome ya wekundu wa Msimbazi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.